Kama ukibahatika kuhudhuria concert ya Lil Wayne, basi hakikisha kwamba unawashangilia vilivyo wasanii wake ambao wanapanda kabla yake ama katikati ya show yake, kwa sababu kama usipofanya hivyo, basi wewe pamoja na wengine mliohudhuria pale mnaweza mkawa mmepata concert fupi zaidi ya Lil Wayne, kwa sababu hapendi kuona wasanii wake hawapewi vibe kutoka kwa mashabiki. So hiki ni kitu ambacho kimetokea Jumamosi huko Los Angeles nchini Marekani, The Wheaton Theater, Koreatown. Baada ya kuperform yeye kwa kama saa moja hivi, basi wasanii wa Young Money walianza kupanda stejini vile vile, akina Alan Cubas, Lil Twist pamoja na Yaji Keida. Inaonekana kwamba Lil Wayne hakupenda jinsi ambavyo audience ilivyokuwa inawapa vibe wasanii wake. So alisimama na kuambia kwamba we appreciate it but we ain't about to be bending over backwards for these folks, kwamba tunashukuru lakini hatuwezi kuumia sana kwa ajili ya hawa jamaa, na kusema kwamba tunafanya kazi mno kwa ajili ya hivi vitu, tunafanya kazi mno. Alafu akaendelea kusema kwamba kuna huyu hapa msanii wetu Alan, kuna Twist na kuna Yaji, sisi ni Young Money, tunashukuru kwa muda wenu. Alafu akaweka mic chini akasepa. Ndo kama hivyo yani, mashabiki walikuwa wanahisi kwamba jamaa atarejea kwa ajili ya performance tena, lakini ndo hivyo, huo ndio ulikuwa mwisho wa concert na watu wakaambiwa waondoke katika ukumbi huo kwa sababu tayari concert ilikuwa imefikia mwisho. Hii hapa ilikuwa ni ya show ya tour yake ya Welcome to the Carter Tour ambayo ilianza April 4 na itakuwa na show takriban 28 huko Marekani.
We appreciate it, but we ain't about to be bending over backwards for these folks. We work too hard for this shit. We work way too hard. This my